Decided to ban Twitter. For what?
Banning social media and internet shutdowns is currently a dictator's perfect tool against people on this continent. It's against an upcoming surge of young people who are expressing themselves. They can no longer keep quiet. So you want to hold them, you want to shut them up, you shut the medium they are using, and which is social media. My name is Rosebell Kagumire. I am from Uganda, and I am a writer and an activist.
Jina langu ni Rosebell Kagumire, ninatoka Uganda. Mimi ni mwandishi na pia mwanaharakati. Mie ni mhariri wa jukwaa liitwalo African Feminism, ambapo nafanya kazi na wanaharakati wengine kuangazia maisha yao na upinzani wao dhidi ya mifumo tofauti.
I am an editor of a platform called Africanfeminism, where I work with African young feminists to tell their stories and their resistance to different systems. The realities of African women
Uhalisia wa wanawake na wasichana wa Kiafrika ungali unasikitisha kwa njia nyingi,
still appalling in so many different ways that we are still far away from finding our ways to agenda equal communities on this continent.
kwamba tungali mbali kufikia usawa wa kijinsia katika bara hili. Intaneti imetusaidia kuvuka vikwazo vya mipaka na lugha.
The internet has helped us to break barriers in terms of language, borders.
Imetusaidia kupanua uelewa wetu wa ulimwengu
The internet helps us to expand our understanding of the world by exposing us to new knowledge and connecting us to people who know different things or experience lived realities differently.
kwa kutujuza mambo mapya, kutangamana na wanaojua vitu tofauti au wenye maisha tofauti.
The last 30 years on the continent have been terrible for us. And still, when you look at African leaders who inspires you, it's very difficult for an African to point to a person in power who's driving the country and say, I'm inspired by this person.
Miaka 30 iliyopita imekuwa mibaya sana kwetu barani humu, na bado ukiangalia viongozi wanaokuvutia ni vigumu kwa Mwafrika kumtaja kiongozi wa nchi na aseme ninavutiwa na huyo.
Because we have survived dictatorships, men who are dictator regime, big men who are wiping everybody, and switching off the internet when they want, killing whoever is opposing them, saying you have no right to protest and air your grievances as a nation.
Tumepitia udikteta, viongozi wanaotaka madaraka, kufunga internet kila watakapo, kuwaua wanaowapinga wakisema huna haki kuandamana au kuelezea matakwa yako kama nchi.
We just went through a very violent election.
Tulikuwa na uchaguzi uliokumbwa na ghasia mwaka 2021.
People are being killed on the streets in Kampala, and having really a dictatorship and living in a dictatorship, it can be exhausting, especially if you're vocal.
Watu waliuawa Kampala. Maisha chini ya udikteta na hali kuwa ya hatari, hasa ukiwa mkosoaji. Si wewe pekee, bali kwa jumla ujenzi wa nchi ni muhimu sana, lakini sharti vijana wawe mstari wa mbele katika ujenzi huo.
Not just about you, but as a collective. So nation building is very important, but young people have to be at the center of nation building.
Wanapaswa kuheshimiwa.
They have to be respected.
Tuheshimu mchanganyiko wa umri, jinsia na walio wachache.
We have to respect diversity, gender diversity, sexual minorities.
Tuheshimu kila mmoja katika bara hili.
We must respect everybody on this continent.